Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV TZ, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, X hapo zamani Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini je, wewe unasumbuliwa na matatizo mbalimbali kama vile kukosa mtoto, nuksi, mapepo, mashetani na majini, matatizo kazini, matatizo katika biashara na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu na kuponya kutoka Tanga. Yeye atakuhakikishia matatizo yako yanakoma na kukutibu moja kwa moja. Mpigie hii leo kupitia 0687 121 625 au 0752 388 329. Mpigie Dr. Majini Mkwamba hii leo ili aweze kutatua matatizo yako. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Muhimbili yaanza kupandikiza mimba, wanawake 10 wajitokeza, Janabi aeleza ukubwa wa tatizo, watoto 84 wawekewa vifaa vya kusikia. Habari kamili inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika utafiti wa baini madini Unguja Pemba, habari katika ukurasa wa 3. Barabara vijijini, teknolojia za boreshwa, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yavuna trilioni 1.9 sekta ya uziduaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Miradi ya trilioni 23 yasajiliwa mwaka mmoja, habari katika ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni Chalamila ataka mitungi 200 ya gesi kila taasisi, habari katika ukurasa wa 7. Wawili wafa vurugu kituo cha polisi, habari katika ukurasa wa 18. Biteko umeme wa uhakika unafungua fursa, habari katika ukurasa wa 7. Mabasi Katarama yafungiwa Abud Spafeo yaonywa, habari katika ukurasa wa 2. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo ukipambwa na habari picha hapa ikionyesha makamu wa rais Dr. Philip Mpango na viongozi mbalimbali wakifurahi pamoja na mtoto Dorin Mitama baada ya kuwasha kifaa cha kumsaidia kusikia katika hafla iliyofanyika hospitali ya taifa ya Muhimbili jana Dar es Salaam. Wa pili kushoto ni waziri wa afya Jenista Mhagama na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Profesa Mohamed Janabi wa pili kulia. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uvamizi, mauaji kituo cha polisi. Wananchi wavamia na kushambulia kituo cha polisi wakitaka kuwaua watuhumiwa. Wawili wauawa, yumo mwanafunzi, maduka yafungwa, familia ya dai alipigwa risasi akiwa chumbani. IGP asema nchi iko salama. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili ukipambwa na habari picha ikionyesha kituo cha polisi cha Lulembela kilichopo wilaya ya Mbogwe mkoani Geita ambacho wananchi walikivamia na kufanya vurugu ikiwemo kurusha mawe na kuchoma gari wakitaka polisi wawaachie na kuwakabidhi watu wanaotuhumiwa kuwa ni wezi wa watoto. Picha ndogo ni marehemu Teresia John aliyeuawa kwenye tukio hilo wakati wananchi wakikabiliana na polisi waliokuwa wakiwatuliza. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Beach Boy na siri usafirishaji unga baharini, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika katika maeneo ya pwani ya Tanzania, hasa kwenye shughuli za utalii kama Zanzibar, Dar es Salaam na Bagamoyo, kuna kundi maalum la vijana wanaojulikana kama Beach Boys wanaofanya kazi ufukweni. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili ikiandika nukuu, wapo wageni kutoka mataifa mbalimbali wanahitaji bangi, cocaine na heroin. Mara ya kwanza niliogopa baada ya kuona wengine wanachofanya na wanaishi tu vizuri, mimi nilijitosa. Huyo ni miongoni mwa beach boy.
Gazeti hili limeandika usugu wa ARV janga linazozua hofu ya matibabu, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM ACT Wazalendo jino kwa jino Pemba watupiana zigo la lawama, habari katika ukurasa wa 6. Simulizi za kihistoria, Kimombo kilivyozama jina maeneo maarufu nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Miradi ya dola bilioni 8.658 yasajiliwa ndani ya mwaka mmoja, ni ipatayo 9678 kwa mwaka 2023. Majaliwa asema imezalisha ajira za moja kwa moja 195,803, asisitiza hali hiyo inaonyesha matokeo chanya. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika TPA yatoa tuzo bandari bora Afrika Mashariki, habari katika ukurasa wa 4. Mnyika atakiwa polisi Oysterbay, habari katika ukurasa wa 4. Katibu mkuu wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema John Mnyika ameitwa kituo cha polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mahojiano. Kuitwa kwa Mnyika polisi kumethibitishwa jana na wakili wa Chadema Hekima Mwasipu, na kwamba anaitwa na ofisi ya upelelezi wa mkoa RCO wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Habari katika ukurasa wa 4. PAIS kusaidia utatuzi migongano baina ya binadamu na wanyamapori, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Biteko akoshwa safari treni ya SGR, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yapata trilioni 1.87 sekta ya uzinduaji, habari katika ukurasa wa 2. Umoja wa Mataifa, mashambulizi ya Israel yaliua wafanyakazi wake 6, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Watanzania wayaishi maono ya Rais Samia kufanikisha kilimo chenye tija, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni LATRA yatishia kusitisha usafiri wa mabasi usiku. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Vurugu baadaye ya uvamizi kituo cha polisi za ua watu wawili, habari katika ukurasa wa pili. Mpango wa zindua jengo la huduma upandikizaji mimba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Askofu Mdegela aonya kushamiri kwa vitendo vya utekaji mauaji, habari katika ukurasa wa 3. Wagonjwa ndugu wamlilia waziri gharama kubwa matibabu Moi, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi ataja viashiria vya awali aina 11 za madini visiwani Zanzibar, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili michezo katika ukurasa wake mbele limeandika Ndumbaro aitaka taifa cricket kufanya vizuri, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika Coastal Union ya mkana Mgunda, habari katika ukurasa wa 23. Klabu ya Coastal Union imekana kutaka kumrudisha kocha wake wa zamani Juma Mgunda ili kukinoa kikosi hicho. Afisa habari wa klabu hiyo Abbas El Sabri amesema taarifa za Mgunda kutaka kurejea si za kweli. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi ataka ripoti ya jiolojia utafiti madini ifanyiwe kazi, azitaka taasisi zinazoguswa kushirikiana na wizara. Habari katika ukurasa wa pili. Wanaokata matofali Micheweni kupatiwa kazi mbadala harusi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Fungueni nyumba za marekebisho tabia za warahibu wa dawa za kulevya limo, habari katika ukurasa wa 3. Bima ya afya itapunguza gharama za matibabu ya moyo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika ZATUC yalalamikia usitishwaji makato ya watumishi, wizara yatoa tamko, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika serikali yasajili miradi ya dola bilioni 8.65 ndani ya mwaka mmoja, Majaliwa, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika Fujimori afariki dunia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Uhuru ukweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni historia imeandikwa Muhimbili kuanza upandikizaji mimba wanaume watajwa kuongoza tatizo la uzazi. Dr. Mpango asema ni dhamira ya serikali kuboresha afya za wananchi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika miradi ya uwekezaji yaongezeka nchini, habari katika ukurasa wa pili.
Madini yagundulika Zanzibar, Rais Mwinyi atoa maagizo, habari katika ukurasa wa pili. TPA yashinda tuzo bandari bora Afrika Mashariki, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wanafunzi 41 waliopata ujauzito warejea shuleni, habari katika ukurasa wa 9. Wenye ulemavu wahimizwa kuwania nafasi za uongozi, habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika Jafo acheni kudharau bidhaa za Tanzania, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya sajili miradi ya dola bilioni 8.65. Waziri mkuu asema kazi kubwa iliyofanyika ndani ya mwaka mmoja na Wizara ya Mipango na Uwekezaji kwa kusajili miradi 9678. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika Dr. Jafo, wizi wa kuchezea vipimo kosa kisheria, habari katika ukurasa wa pili. Chalamila aonya vituo upandikizaji mimba, amgusa kiboko ya wachawi, habari katika ukurasa wa 3. TPA yashinda tuzo ya bandari bora Afrika Mashariki, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania kinara hifadhi za wanyamapori, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. TANAPA yatenga bilioni 3.5 kuimarisha miundombinu Ibanda Kyerwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti wa Machinga. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Pacome Dube wamtisha kocha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ni kuelekea kwenye mchezo ujao wa CAF Champions League kati ya CBESA na Yanga, mchezo unaopigwa Jumamosi katika uwanja wa Abebe Bikila huko nchini Ethiopia. Gazeti limeandika jeuri ya Simba Libya ipo hapa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika mke asimulia dakika za mwisho za Gidabudai, habari katika ukurasa wa 16. Gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo ni Coastal Union dhidi ya Mashujaa saa 10 kamili jioni KMC Complex, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. DBL Savio BC imetimba kwa Serelio, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Gazeti hili kimataifa limeandika kazi ipo, wanazindua baadhi ya wachezaji wataonekana kwa mara ya kwanza uwanjani wakiwa na timu zao mpya. Wa kwanza ni Jadon Sancho aliyejiunga na Chelsea katika dirisha lililopita akitokea. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga Sports, habari za michezo na burudani, lenye limeandika Yanga yawasili salama Ethiopia, Azam Pamba uwanjani kesho Chamazi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mo Dewji atambuliwa Marekani kukuza mpira, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Maxime atia mchanga kitumbua cha Zahera, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Timu ya Dodoma Jiji inayofundishwa na Mecky Maxime imeona mwezi baada ya kuichapa Namungo goli 1-0. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.